Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja ya habari kubwa nchini Tanzania katika ulimwengu wa siasa ni kuhusiana na kesi ya Dr. Slaa. Mdude Nyagali ameamua kutolea ufafanuzi kuhusiana na kinachoendelea katika kesi ya Dr. Slaa. Mdude Nyagali ameweza kuchapisha chapisho refu kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na akaunti yake ya Twitter kwa kuandika hivi: rufaa ya DPP haisimamishi utekelezaji wa hukumu ya Mahakama Kuu kuhusu Dr. Slaa kupewa dhamana. Kwa mujibu wa sheria, hukumu ya mahakama ya chini hutenguliwa kwa hukumu ya mahakama ya juu. Ulishawahi kuona wapi mtu aliyeachiwa huru na mahakama akaendelea kushikiliwa gerezani kwa sababu eti DPP amekataa rufaa? Kwamba hakimu anayesikiliza kesi ya Dr. Slaa aliyeamuru Dr. Slaa aendelee kukaa gerezani kwa sababu amekataliwa rufaa. Huu utaratibu wa wapi? Tafadhali mahakama, akaitagi hapo mahakama na DPP, acheni kujinasi haki katika taifa letu. Siku inakuja makaburi yote haya yatafufuliwa ili kila mtu awajibike sawasawa na matendo yake, kuanzia ofisi ya DPP mpaka mahakamani. Hayo ni maneno ambayo Mdude Nyagali ameweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram, lakini katika akaunti ya mtandao wa Twitter akiweza kuhoji kile ambacho kinaendelea katika kesi ya Dr. Slaa. Dr. Slaa mpaka sasa bado yupo gerezani kutokana na kesi zake ambazo zinamkabili. Lakini katika chapisho hilo Mdude anasema rufaa zinakataliwa na DPP. Je, alikuwa anahoji ni huo ni utaratibu wa mahakama kufanya hivyo? Lakini pia watu pia wameweza kutoa maoni mengi sana katika chapisho hili ambalo Mdude Nyagali aliweza kuliposti katika akaunti ya Twitter. Wa kwanza hapa anaitwa Isaka Mhanze anasema, Mdude, kwa nini mnashinda kwenye mitandao? Hamwendi kupambana na serikali inayovunja sheria kuhusu Slaa, acheni uongo. Lucas anasema tatizo wote wanakinga na ikiondolewa sheria haitarudi nyuma. Mtanzania kaka anasema kama wanafanya hivi hawa hawawezi kuondoka kwa sanduku la kula au kwa haki, hawa ni nguvu ya wananchi. Lakini Mark 7 anasema ndiyo maana tunahitaji katiba mpya, punguza mamlaka ya rais, punguza mamlaka ya DPP, punguza mamlaka ya polisi, pinga matokeo ya urais mahakamani, urais na wote kwenye kinga washtakiwe mahakamani kwa majina yao. Namba 6, mawaziri mahakimu wasiteuliwe wa apply. Lakini Don Punchline anasema mahakama za Tanzania ni uozo hasa kwenye kesi za jinai. Domisil anasema katika hili hauko sawa kisheria, hakimu yuko sawa, uamuzi juu ya dhamana ulikuwa haujatolewa kisheria. Notice of appeal to CAA inavua mahakama ya chini uwezo wa kufanya jambo lolote juu ya ushauri husika. Tatizo liko kwa nia mbaya ya DPP kutumia sheria hii kunyima haki. Evolution anasema siwezi kusoma hii comment. Charles anasema weka sawa Mdude, wanajinasi haki bali wanajinasi mahakama. Godson anasema ukisoma article ya 5 ya 59 b ile nani ya pili ya tatu hadi ya 4 vinampa mamlaka makubwa sana DPP.
Lakini mwalimu wa Kiswahili anasema rufaa yoyote inayosimamisha hukumu iliyopo, vinginevyo rufaa isingekuwa na maana yoyote. Mfano, mtu akihukumiwa kifo akakata rufaa, hukumu yake itaendelea, yaani atanyongwa kabla rufaa haijasikilizwa. Rufaa ikikataliwa, kila kitu kinasimama mpaka rufaa iishe. Mtanganyika kaja tena comment tena akasema haya ndiyo mambo mliokuwa mnayapigia kelele kwenye kambi yenu ili mpewe nafasi. Nafasi mmepata, bado mnatupigia kelele humu. Andaeni maneno sasa, msiwe mashujaa wa kupiga kelele. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kutoa katika chapisho ambalo Mdude Nyagali aliweza kuliposti kupitia akaunti yake ya Instagram pamoja na akaunti yake ya Twitter, akiweza kulielezea lile sakata ambalo linaendelea katika uwanja wa siasa nchini Tanzania la Dr. Slaa kuweza kunyimwa dhamana, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kupigia kelele katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter. Kama umesoma comment hizi, unaona watu wengi sana wameweza kutolea maoni kutokana na hichi ambacho kinaendelea, lakini wengi wameweza kumkosoa Mdude kutokana na hichi ambacho anakuwa anaandika. Anasema anapiga sana kelele mtandaoni, lakini hawaoni matokeo ambayo anakuwa anaonyesha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore, lakini pia unaweza ukasubscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii. Tukutane wakati ujao, kwa heri.